Shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Pastor Prisca Sigulu Mshigwa, lakini kupitia mitandao yetu ya kijamii utanipata kwa jina la Pastor Prisca Sigulu. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia siku ya leo, mimi kuwepo mahali hapa katika madhabahu hii ya ENCC The Hope of Glory, na ninamwamini Mungu ya kwamba haubaki kama ulivyokuwa kila unapomsikia Mungu kupitia kinywa changu pale tunapozungumza maneno ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu halitoki bure kwenye kinywa cha mtumishi wake, bali linaenda kufanya yale ambayo Mungu amekusudia aweze kukifanya. Ni kipindi kinaitwa Nguvu katika Neno, ambacho tunakuwa kila siku ya Ijumaa saa 4 kamili kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube. Unaweza ukaingia hapo na ukafuatilia mitandao mingine tena. Lakini pia siku ya leo tutakwenda kuzungumza somo linasema kwamba hatua za mwamini kukua kiimani. Hatua za mwamini kukua kiimani. Zipo hatua nyingi ambazo zinamfanya mtu mara baada ya kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambazo anapaswa kuendelea kuzichukua kwa ajili ya kuendelea kukua na kukulia wokovu kwa lengo la kuendelea kumjua Mungu. Kumbuka kwamba kadiri unapomsogelea Mungu na kumtafuta kwa moyo wako wote, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kujifunua na kujidhihirisha katika maisha yako. Na tumekuwa na mwendelezo wa masomo ya kwamba kwa nini mtu aliokoka au kwa nini mwamini anapaswa kuendelea kujifunza. Na leo tutaingia katika kipengele kingine tena ambacho tutaendelea nacho, ambacho kinasema kwamba kwa nini tunapaswa kuendelea kujifunza? Kwa nini tunapaswa kuendelea kujifunza? Sisi kama mtu mimi kama mtu ambaye nimeokoka, wewe kama mtu ambaye unamwamini Bwana Yesu, kwa nini upaswe kuendelea kujifunza kwenye masuala ya Mungu? Toka ile siku ulipookoka ukamkiri Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu ambavyo unatakiwa uendelee kujifunza katika kumjua nani? Kumjua Mungu. Ayubu anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na hapo hayo mema ndipo yatakapofanyeje? Yatakapokujia. Kwa hiyo ina maana mema mengine yote unayotabikia na kuyatafuta yako ndani ya Yesu Kristo. Kadiri unaposogea kwa Mungu, kadiri unapomtafuta Mungu kwa moyo wako wote, ndivyo ambavyo Mungu ataendelea kujifunua juu ya maisha yako hatua baada ya hatua. Unaweza kuwa una mahitaji mengi sana ambayo unahitaji Mungu aonekane juu ya maisha yako, aonekane juu ya familia yako, aonekane juu ya mtaa wako, aonekane kazini kwako, aonekane kwenye biashara yako, aonekane juu ya masomo yako, aonekane kwenye area yote ambayo unamtafuta Mungu. Nakwambia ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, na si tu kwa sababu unataka vitu fulani, ila ni kwa sababu umeamua kutembea na Mungu katika maisha yako, tambua kwamba Mungu atajifunua na kujidhihirisha juu ya maisha yako. Kwa sababu pia anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 kwamba tukiomba yeye Mungu anatupatia, kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwamba sisi kama watoto wake tunapokuwa tunamuomba Mungu anatupatia vyale ambayo tunayaomba katika maisha yetu. Kwa hiyo sasa unaweza ukatazama kwamba maisha ya ukuaji wa kiroho, tukitazama maisha ya Yesu, tusome kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 52. Neno la Mungu linasema kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Haya ni maisha ya Yesu Kristo ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu aliyekubali kujitoa kwa ajili yetu ili apigwe, ateseke, achukue makosa yetu, achukue dhambi zetu. Lakini Biblia inasema katika ukuaji wa Yesu Kristo, Biblia inasema Yesu naye akaendelea kukua katika kimo na hekima. Alikuwa anakuwa si katika mwili tu, lakini pia alikuwa anakuwa kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo ina maana katika kumtafuta Mungu, katika kuendelea kuziandama njia za Bwana, kuna namna ambayo Mungu anajifunua juu ya maisha yako, anaachilia hekima namna ya kuweza kuishi katika safari yako ya wokovu. Biblia inasema Yesu akaendelea kuongezeka, Yesu akaendelea kukua. Alikuwa kiufahamu, alikuwa kimaarifa, alikuwa kiufunuo, alikuwa kimaombi. Yaani kwenye kila idara unaendelea kukua unapoendelea kumtafuta Mungu, na hilo ndilo ambalo ni kusudi la Mungu katika maisha ya watoto wake. Unajua, kama mzazi anapokuwa ana mtoto mdogo ndani ya nyumba yake, yule mtoto anapokuwa amezaliwa na ni mtoto ni mdogo, kwa nini tunampeleka kliniki? Tunampeleka mtoto kliniki ili kujua maendeleo ya afya ya mtoto. Na ukuaji wa mtoto inategemeana na chakula ambacho anapewa. Ina maana kwamba kama Mwezi huu mtoto ameenda na kilo 8, ina maana ukimpeleka mwezi unaokuja akishuka zaidi ya hapo, manake pia madaktari, manesi watajua kwamba hapa kuna shida labda ya chakula, kuna shida namna ambavyo mtoto analelewa, na inatakiwa sasa huyu mtoto aweze kupewa uzingatifu wa karibu kwa ajili ya kumlea vizuri, ili kadiri umri wake unavyoenda ndivyo ambavyo mtoto aendelee kufanyeje, kukua. Kwa hiyo hata mtoto unapokuwa umemzaa kwa jinsi ya mwili, asipokuwa anaongezeka kwa kukua kimwili, ina maana tayari hapo mzazi utaanza kuona kuna shida ya kwamba huyu mtoto atakuwa na tatizo, utaanza kuwa na wasiwasi, labda mtoto anaumwa, labda huyu mtoto nikimwacha nyumbani hali chakula kwa wakati, labda mtoto hapati, yaani unaanza kuingiwa na ile roho ya hofu na mashaka. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya wokovu. Mara ile siku ulipookoka ukamkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna maisha ambayo unapaswa kuendelea kuishi kwa lengo la kuendelea kukua ndani yako, kwa lengo la kuendelea kuongezeka ndani yako, katika hali ya kuweza kumjua nani? Kumjua Mungu. Kwa sababu kadiri unavyomjua Mungu ndivyo ambavyo Mungu ataendelea kujifunua na kujidhihirisha katika maisha yako. Tumesoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 52. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu akaendelea kukua akiongezeka katika hekima na kimo. Na maana kwamba katika safari yetu ya maisha ya wokovu hatuishi tu kumjua Mungu. Tunapoendelea kumtafuta Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anaondoa ndani yetu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hauwezi ukatia divai mpya kwenye kiriba cha zamani. Kwa hiyo unakuta mtu unapokuwa umeokoka, umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna zile tabia za asili ambazo huwa zinaendelea kumfuatilia mtu katika maisha yake. Kwa hiyo ina maana kadiri unavyomtafuta Mungu, unahudhuria ibada za katikati ya wiki, unahudhuria ibada za Jumapili, kama mna ibada za kila majuma kama sisi ambavyo tulivyo, unahudhuria. Nyumbani kwako una muda wa kuomba, una muda wa kufunga, una muda wa kusoma neno la Mungu, una muda wa kumwabudu Mungu, una muda wa kumsifu. Kwa kadiri ambavyo unaendelea kumtafuta Mungu, ndivyo ambavyo kuna zile tabia za asili zinaondoka na Mungu anaachilia tabia zake za kiungu ndani yako. Na ndio maana Biblia inasema Yesu akaendelea kukua katika kimo na hekima. Kwa hiyo ina maana wokovu kwanza sio kitu ambacho kinamfanya mtu awe mjinga. Wokovu sio kitu ambacho kinamfanya mtu aendelee kuwa ni mtu ambaye haeleweki. Wokovu sio kitu ambacho kinamfanya mtu aishi bila kuwa na adabu, bila kuwa na nidhamu katika maisha yake. Wokovu, Mungu anapokupa hekima, manake anakujenga katika hekima jinsi ya kuchukuliana na watu wa familia yako. Ikiwa kama kwenye familia wewe umeokoka na familia yako haijaokoka, Mungu anakupa hekima jinsi ya kuchukuliana na jamii inayokuzunguka. Ukienda kwenye vikundi watajua mama fulani ameokoka kwa sababu hekima ya Mungu inakaa ndani yako. Ukienda mahali popote watajua baba fulani kaokoka, watajua dada fulani kaokoka, watajua kijana fulani kaokoka, watajua binti fulani kaokoka, kwa sababu ya ile hekima ambayo umeamua kuitafuta kwa Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu anaachilia ndani yake, na mahali popote unapokuwepo unaonekana kama wewe ni mtu wa tofauti na sio mtu wa kawaida. Biblia inasema Yesu akaendelea kukua katika kimo na hekima. Na ndio maana tukasema kwamba ni muhimu sana kama mtu unapokuwa umeokoka, ni muhimu sana unapokuwa umeokoka wewe kama mwamini uendelee kujifunza. Uendelee kujifunza. Katika hali ya kujifunza unahitaji kuwa na roho ya unyenyekevu. Katika hali ya kujifunza unahitaji kuwa na roho ya unyenyekevu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 7, anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye Mungu atawainua kwa wakati wake. Kwa hiyo ina maana unapovaa ile roho ya unyenyekevu ya kutafuta kumjua Mungu, kuna ile hali ya kawaida ambayo ni ahadi ya Mungu ambayo ametamka kupitia ile andiko kwamba linaanza kutimia ndani yako, kwa sababu si kila mtu ana moyo wa kujifunza. Na ndio maana ndani ya kanisa au ndani ya huduma kuna watu ambao unaweza kukuta wameokoka na miaka 10, miaka 5, miaka 2, lakini mtu anakuja ameokoka jana, kutokana na ile hali ya kiu na njaa aliyokuwa nayo ndani yake, anajikuta kwamba ni mtu ambaye anakuwa kwa kasi sana katika viwango vya kumjua Mungu. Kwa ili uendelee kujifunza, ili uendelee kuwa mtoto wa Mungu, ili uendelee kukua, ni muhimu sana kuwa na roho ya unyenyekevu ndani yako. Unapokuwa na roho ya unyenyekevu ndani yako, ni rahisi mahali unapokosea mtu akakuonya.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba inatupasa kuwaonya wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa sababu katika safari ya kujifunza masuala ya Mungu haimaanishi kwamba utaenda direct bila kukosea. Hata mtoto anapozaliwa kuna stage ambazo huwa anapitia. Mtoto hawezi tu kuzaliwa akaanza kusimama. Mtoto hawezi tu kuzaliwa akawa anakaa. Mtoto hawezi kuzaliwa akaanza kukimbia. Kuna stage ambazo mtoto anazipitia. Kuna miezi ambayo mtoto akizaliwa atafika mahali ataanza kukaa. Kuna stage ambazo mtoto akizaliwa yule mtoto ataanza kusimama, ataanza kutambaa. Kuna stage ambazo mtoto akizaliwa yule mtoto ataanza kusimamia vitu. Kuna stage ambazo mtoto akizaliwa, kuna stage ambazo katika kusimamia vitu ataanza kujisimamia mwenyewe na baadaye ataanza kukimbia. Lakini katika hizo stage zote mtoto kuna mahali alianguka, kuna mahali aliumia, kuna mahali alipofanya. Lakini kitu kikubwa Mungu anachokiangalia ndani ya maisha yako ni kuangalia ile nia yako ya ndani ya dhati ya kuweza kuziandama njia za Bwana. Kwa hiyo nikutie moyo mahali popote unaponifuatilia. Yawezekana kwamba umeokoka na umekuwa na maisha yale, labda kuna zile tabia za asili zinakufuatilia, wengine ni uongo, wengine ni usengenyaji, wengine ni tabia tu nyingi ambazo nazijua, wengine ni wizi, wengine ni udokozi. Umekuwa na tabia zile za asili ambazo zinakufuatilia, ambazo unatamani kuziacha, lakini kadiri unavyokaa kwa Mungu unaona kama ni uwezi, yani kuna vitu bado vinakufuata. Nikwambie kwamba usikate tamaa. Mungu hajawahi kumkatia mtu tamaa. Kwa kama Mungu hajawahi kumkatia tamaa, wewe pia upaswi kujikatia tamaa. Kadiri unavyoenda mbele za Mungu, kadiri unavyomtafuta Mungu, yani utajikuta hizo tabia zimeisha kabisa. Kuna watu walikuwa wabaya kuliko wewe. Kuna watu walikuwa waovu kuliko wewe. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Mtume Paulo. Paulo kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu, Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiliuzi kanisa na kuwatendea watu mabaya. Lakini siku alipokutana na Mungu na akaendelea kumtafuta Mungu, Mungu alimbadilisha na kumfanya kuwa mtumishi wa Mungu, na amehubiri Injili na kusimamisha huduma za watu wengi. Kwa hiyo ina maana katika hali yoyote unayoipitia, usikate tamaa wala usivunjike moyo. Yawezekana shida yako ni ulevi. Umeelewa? Umeokoka lakini kuna ile kiu bado inakusumbua. Kuna wakati unajikuta unaenda unakunywa, afu unajikuta unalia we, unatamani sasa Mungu hiki kitu utaisha lini? Ukiamka unajikunguta mavumbi unaenda kanisani. Usikate tamaa. Pamoja na hiyo hali yako yote, ulikuwa unakunywa kreti zima, utapunguza, utaanza kunywa nusu, utaanza kunywa tano, utaanza kunywa mbili. Mwisho wa siku unajikuta ile kiu imepotea kabisa na imeisha na umebadilishwa na kuwa mtu mwingine. Mwingine kiu yake ni sigara. Hawezi kulala, hawezi kukata akiwa ofisini, hata akiwa kwenye kikao, hata akiwa mahali, lazima atoke tu aende akavute. Yaani kuna kitu kinatembea hapa kwenye koo. Lakini huyu mtu moyo wake anampenda Mungu. Lakini huyu mtu anasema mbona nimeokoka, lakini mbona hizi tabia za asili hazitaki kuisha? Na yawezekana kuna watu wanakucheka, yawezekana kuna watu wanakuzomea. Wewe unajifanya umeokoka, mbona bado unavuta sigara? Wewe mbona unajifanya umeokoka, mbona umefanya hivi? Waambie mimi nampenda Mungu na Yesu alikufa kwa ajili yangu, kwa sababu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Akasema aliye na afya hahitaji kuwa na nini? Na tabibu. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Ule moyo wa kumpenda Mungu uliokuwa nao, endelea kumtafuta Mungu. Ukipata neema, tafuta muda wa kuomba. Yawezekana ukashindwa kuomba masaa 3, masaa 4, masaa 5. Yawezekana ukawa huna neema. Hiyo hiyo dakika 5, hiyo hiyo dakika 2 unapokaa mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, mshukuru. Mwambie Mungu asante kwa wokovu ambao umenipatia. Ninajua kama Mungu umenipa neema ya kukuamini wewe, ya kukukiri wewe. Ninajua kiu ya pombe sio kitu, kiu ya wanawake sio kitu, kiu ya wanaume sio kitu, kiu ya kusengenya sio kitu. Ninajua Mungu hizi tabia zote za asili utaweza kuziondoa zote. Na Mungu hakuna jambo linaloshindikana kwake pale unapomwamini na kuweza kukaa mbele zake na kuendelea kumtafuta. Kuna mwingine shida yake ni usingizi tu. Yaani akisikia mambo ya Mungu akienda ibadani ni anasinzia mpaka ibada inaisha. Usikate tamaa. Mungu si mwanadamu. Watu wanavyokutazama ni tofauti na Mungu anavyokutazama. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Rahabu Kahaba. Yule dada alikuwa ni kahaba ambaye anajulikana, lakini siku moja tu ambaye aliweza kuwahifadhi watumishi wa Mungu iliweza kubadilisha historia ya maisha yake, na historia yake ikaandikwa kwenye kitabu cha Biblia na akaingia katika ukoo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kulikuwa na mwanamke ambaye kwenye kile kitabu cha Yohana, yule mwanamke ambaye alikutana na Yesu pale kisimani, Yule dada alijulikana kwa tabia kutembea na wanaume wengi sana. Na hata alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia nieleze mume wako yuko wapi. Alishindwa nimtaje nani, kwa sababu hata wale aliokuwa nao Biblia inasema walikuwa sio wa kwake. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu amekutana na Yesu pale. Yesu aliondoa ile kiu na Yesu akakutana na maisha yake, akageuza nia yake, akageuza makusudi yake, akageuka akaenda kuanza kuambia watu habari njema. Kwa haya yote yameandikwa kwenye Biblia kwa lengo la kusema kwamba kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Usikate tamaa. Na kama una mtu yuko kwenye nyumba yako ana tabia hizo, na kama una mtu yuko kwenye familia yako au yuko kwenye jamii yako inayokuzunguka, usimkatie tamaa. Endelea kumwombea, endelea kumpenda, endelea kufunga. Unapofanya vile, kuna baraka ambayo unaipata kutoka kwa Bwana. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Kwa kama Mungu ametuambia tusikate tamaa, ina maana kuna nyakati ambazo binadamu huwa anapitia anakata tamaa. Anaona kama Mungu ajibu maombi. Anaona kama mbona hili inanirudia inanirudia inanirudia. Lakini kama Mungu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote tusikate tamaa, tambua kwamba kukata tamaa kupo, lakini tunayaweza mambo yote katika yeye hatutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya kuziandama njia za Bwana kuna mambo mengi ambayo utakutana nayo. Lakini unapotulia na ukaamua kumtafuta Mungu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, Mungu ataendelea kukujenga, Mungu ataendelea kukuimarisha. Yesu akasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini tujipe moyo mkuu, kwa sababu yeye aliyeshinda ulimwengu yuko ndani yetu, na yeye ndo anayetupa kushinda. Hakuna anayeweza kushinda changamoto za dunia hii. Hakuna anayeweza kushinda changamoto za dunia hii, ulimwengu uliojaa na kila kitu, lakini isipokuwa ni Yesu ambaye yuko ndani yetu. Ambapo nimesema huko mwanzoni kwamba unapokubali kushuka na kunyenyekea chini yake na kukubali kujifunza, Roho Mtakatifu atakusaidia, kwa sababu yeye ni msaidizi katika maisha yetu mahali ambapo hatuwezi sisi. Kwa hiyo kadiri unavyoendelea kunyenyekea na kukaa chini ya mkono wa Mungu, utaendelea kujengwa, utaendelea kuimarishwa, Bwana ataendelea kukutetea, Bwana ataendelea kukupigania, na utajikuta unavuka siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati mwingine yawezekana kuna nyakati unaweza ukawa unapita, ni mtu ambaye umeokoka siku nyingi, lakini huoni kitu chochote kinachobadilika katika maisha yako. Imefika mahali labda mahali unaabudu, unaona kama Mungu hayupo. Mungu kama yupo, mbona hajakutana na maisha yangu? Kila siku anashuhudia watu wengine, kwa nini mimi Mungu asinipe ushuhuda wangu? Mungu huwa ni wa majira na nyakati. Na wakati mwingine Mungu anaweza kukuweka mahali kwa sababu anajua nia ya moyo wako. Mara baada ya kukutendea jambo fulani, wewe hautaonekana tena madhabahuni, hautaonekana tena kanisani, wala hautakuwa na ile nia ya kuendelea kumtafuta. Kwa hiyo wakati wewe umeenda mahali una target labda kupata mtoto, una target Mungu akufungulie milango ya biashara, una target Mungu akufanyie jambo fulani. Wakati una target vitu vya kwako, Mungu naye ana target na wewe. Mungu anakutaka wewe. Kwa siku utakapoamua kujitoa kuwa dhabihu iliye hai takatifu mbele za Mungu, kwa kumtaka Mungu ya kwamba Mungu niwe nacho nisiwe nacho, mimi na wewe, utaona namna ambavyo Mungu atajifunua na kujidhihirisha katika maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa katika safari yako ya wokovu, ukaacha kujifunza, ukaacha kumtafuta Mungu, ukaacha kunyenyekea, ukaacha kuendelea kukaa na kumtafuta Mungu kwa lengo la Mungu kuweza kujifunua katika maisha yako. Kadiri unavyokaa chini ya mkono wa Mungu, kadiri unavyonyenyekea chini ya mkono wa Mungu, kadiri ambavyo unakaza nia yako kumpenda, kuna vitu Mungu anafanya juu ya maisha yako na juu ya familia yako, kwa sababu unapokuwa umeokoka wewe unakuwa nuru. Na nuru, Biblia inasema huwa haiwekwi chini. Nuru kawaida huwa inaangaza. Tunaangalia hata masaa tu ya kawaida. Inapofika mchana nuru inaangaza. Inapofika usiku inagharimu watu wawashe taa kwa lengo la kutafuta mwanga na kutafuta nuru. Kwa hiyo ina maana kwamba kitendo cha kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukamwamini yeye, wewe ni nuru ndani ya familia yako. Wewe ni nuru kazini kwako.
Wewe ni nuru mahali popote unapokuwepo. Kwa hiyo usikate tamaa wala kuvunjika moyo ukajiona kwamba umeokoka siku nyingi na kuna vitu ambavyo havitokei katika maisha yako. Labda uwe ni mtu ambaye umekataa kubadilika na huna moyo wa unyenyekevu wa kuendelea kujifunza na kumtafuta Mungu. Hapo ndipo utakaanza kuona kwamba mambo yanaanza kuwa magumu. Lakini kama una moyo wa unyenyekevu, unampenda Mungu, uko tayari kujifunza, utamwona Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaingia tena katika pointi ya kwanza. Hii ilikuwa ni utangulizi. Pointi ya kwanza, unapomwamini Mungu unakuwa kiimani. Na unapokuwa kiimani inategemea na kukua kiimani inategemeana na chakula ambacho unakula. Unapoishi maisha kutaka kujifunza kutoka kwa Mungu, nimesema itakupaswa uwe mnyenyekevu, itakupaswa uwe mtii, itakupaswa uwe na roho ya kufundishika na kuweza kukubali kufundishika, kwa sababu kuna mwingine yeye anakuwa yani ni mtu ambaye anajua kila kitu. Kwa lakini unapokubali kufundishwa, Mungu pia anakuwa yuko tayari kujifunua na kujizilisha katika maisha yako. Kwa hiyo mwamini anapokuwa kiimani au mtu aliokoka, inategemeana na chakula unachokula. Nikisema chakula, sisemi chakula cha jinsi ya mwili. Ninazungumzia chakula ambacho ni neno la Mungu. Kama vile ambavyo unasikia njaa ya kimwili, kama vile ambavyo unasikia kiu ya kimwili, ukisikia njaa unatamani kwenda kula chakula. Kama vile ambavyo kuna wakati ukisikia kiu unatamani kwenda kunywa maji, ndivyo ambavyo ndani yako unapaswa kuwa na kiu na njaa ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ina maana muamini kukua kwako kiroho inategemeana pia na chakula unachokula, lakini pia inategemea na kiu na njaa ya wewe kuweza kumtafuta nani? Kumtafuta Bwana na kuweza kumlingana Mungu. Kuna watu ambao huwa hawafungi na kuomba mpaka wasubirie mwisho wa mwaka kwa sababu wanaogopa maroho ya ajali, wanaogopa mauti, yani wanafunga na kuomba kwa sababu ya kuogopa jambo fulani. Maisha ya kufunga na kuomba yanatakiwa kuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu unapofunga na kuomba unautiisha mwili wako na kumpa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yako ya kuendelea kuzungumza na wewe. Tusome kwenye kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa hiyo ina maana kwamba mwamini kukua kiroho hutegemea na chakula anachokula, mahali ambapo upo, vitu gani unaingiza ndani yako. Kama ni mtu ambaye hauli chakula cha kiroho ambacho ni kizuri, huna muda na Mungu kusoma neno, kumtafuta Mungu, kusikiliza mtumishi wa Mungu mahali ulipo, au kama hivi, kukua kiroho inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kadiri unavyosikiliza na kujifunza unapata maarifa mapya. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Watu hawaangamii kwa sababu hawaombi. Watu hawaangamii kwa sababu hawafungi. Watu wanaangamia kwa sababu ya maarifa, ambao unakuta mtu kwa sababu ya maarifa. Kwa kukosa maarifa ya kiroho ni kitu ambacho ni kibaya sana. Unahitaji kujifunza ili kupokea maarifa mapya, lakini na kuendelea kujifunza kwa kuwa na kiu na njaa ya Mungu ndani yako. Yeremia sura 29 na mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Neno la Mungu linasema kwamba maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nimesema huko nyuma kwamba unapoenda mbele za Mungu kumtafuta, usimtafute ukiwa na ajenda zako nyingine nyingine. Yaani kuna watu wanakazana wanamtafuta Mungu kwa sababu kuna kitu wanataka, lakini wakishakipata kila kitu wanakimbia. Kumbuka kwamba kinachopatikana madhabahuni huwa kinalindwa na kinatunzwa na madhabahu. Kilichopatikana kwa Mungu kinalindwa na kutunzwa na Mungu. Anasema utakapomtafuta kwa moyo wako wote. Kwa hiyo inaanzia kwanza ndani ya moyo wako kumtafuta Mungu. Unapomtafuta Mungu, Mungu atajidhihirisha na kujifunua juu ya maisha yako. Anasema mtafuteni Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa.
Kuna vitu unaweza kuwa umeng'ang'ana sana unamuomba Mungu, lakini kumbe Mungu ana haja na wewe, anakutaka wewe, anataka ushirika na wewe, anataka mahusiano na wewe, lakini kwa sababu umesha focus hiki Mungu lazima unipe, umefunga, umefanya nini? Bila kujua kwamba Mungu anakutaka wewe kwanza. Hebu mtangulize Mungu katika maisha yako. Mpende tu Mungu bila sababu yoyote. Unajua Yesu alitupenda sisi tungali wenye dhambi, hatufai hata kidogo, lakini akatupenda kwa jinsi tulivyo. Hebu na wewe kama umeokoka na kama hujaokoka, nitafute kupitia namba hizo ili uweze kumpa Bwana Yesu maisha yako. Ina maana wewe mpende tu Mungu kwa jinsi vile alivyo, hata asipokutendea yote uliyomuomba. Angalia pumzi ambayo Mungu amekupatia, angalia amekupa nguvu katika mwili, angalia amekupa nguvu ya kuweza kutembea, amekupa nguvu na uwezo ndani yako. Hata kama upo katika hali ya ugonjwa kitandani, umelala, unaona uwezi, mshukuru Mungu hata kwa hiyo pumzi aliyokupatia, kwa sababu neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa maana mafanikio ya mtu yanaanzia kwanza rohoni. Hata kama upo kitandani umelala hauwezi, maadamu Mungu amekupa uhai, amekupa pumzi, tayari hayo ni mafanikio Mungu kuweza kukupa hata siku ya leo na kuweza kuona mwezi huu. Ni neema ya Mungu tu katika maisha yetu. Kwa Mungu anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Kwa unapomtafuta Mungu kwa njia ya kutaka kujifunza kutoka kwake, Mungu amesema ataonekana. Ni wewe tu kuchukua hatua na kuwa na moyo wa kuendelea kujifunza kwa lengo la kutaka kumjua Mungu. Mjue Mungu, tafuta kumjua Mungu. Tafuta kujua Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Tafuta kujua Mungu anasema nini juu ya familia yako. Tafuta kumjua Mungu, tafuta kujenga ushirika na Mungu, muabudu Mungu, mtukuze Mungu, tembea na Mungu. Yaani kila kitu iwe ni Mungu juu ya maisha yako. Mungu atakutetea na kukupigania juu ya maisha yako. Lakini pia jambo lingine la pili, tunazungumzia kuhusiana na utulivu. Unapomtafuta Mungu na unapoendelea kujifunza katika hali ya kumtafuta Mungu, ni muhimu sana kuwa na roho ya utulivu ndani yako. Usipokuwa na roho ya utulivu ndani yako, ni ngumu sana kumtafuta Mungu. Ni ngumu sana Mungu kujifunua na kujidhihirisha juu ya maisha yako. Na ninapozungumzia utulivu, sio utulivu tu wa mtu leo yuko hapa, kesho kutwa hapa, kesho kutwa hapa. Hapana. Hata utulivu tu binafsi wa maisha yako. Kuwa na nidhamu unapokuwa mbele za Bwana. Yaani kuna watu akiwa kanisani, yani hajui kwa nini ameenda kanisani. Kuna mtu hata akitenga muda wake wa maombi na Mungu, bado atakuwa na mambo mengi hapo, atakuwa na simu, atakuwa na hiki. Yaani hana utulivu wa kutaka kumsikia Mungu kwa lengo ya kuendelea kujifunza ili Mungu ajifunue na kuonekana juu ya maisha yake. Kuwa na roho ya utulivu ni kujua unatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Kujua unatakiwa kufanya nini na kwa wakati gani. Hebu tuangalie Yeremia sura ya 3 na mstari wa 15. Kwa hiyo unapoendelea kuwa na roho ya utulivu ndani yako, itakupa nidhamu unapokuwa ibada kwenye kusanyiko la watu. Unapokuwa na utulivu ndani yako, itakupa nidhamu binafsi ya maisha yako. Utajua wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna vitu ambavyo hautavifanya kwa sababu eti mchungaji wako hayupo au mtu ambaye unaabudu naye hayupo. Yaani ile nidhamu tu ambayo umejijengea mbele za Mungu na kuwa na roho ya utulivu, mahali popote utakapokuwepo utajua hapa niko na Mungu. Ikiwa uko kanisani au uko kanisani, ukiwa kwenye kusanyiko ama uko, utajua niko na Mungu. Kwa jenga hali ya utulivu ndani yako ukijua kwamba Mungu yuko mahali popote na wewe na anakusikiliza na kuweza kukuwekea nini? Kuweza kukuwekea uzingatifu. Lakini utulivu wa ndani wa roho, nafsi na mwili wako. Mtu anaweza akawa unamwona ametulia kwa jinsi ya mwili, amekaa hivi ibadani kabisa anasikiliza. Unafikiri kwamba tuko pamoja na huyo mtu. Lakini kumbe fahamu zake, akili zake hazina utulivu. Yaani yuko ibadani lakini tayari yuko nyumbani. Yaani huyu mtu yuko ibadani, akili zake ziko vikoba. Huyu mtu yuko ibadani, akili yake haipo hapo. Yaani mwili uko hapo, lakini ndani hana utulivu wa kujua kwamba niko ibadani, natakiwa kumsikia Mungu anasema nini. Na wakati mwingine hata kama kwa muda wake tu ambao ametenga wa kuwa na Mungu nyumbani. Yaani mtu unajikuta kwamba yuko ibada, yuko kwenye chumba chake cha maombi au yuko anaomba, yaani akili anawaza, tuombe haraka haraka, mimi nataka kwenda kuangalia movie. Tuombe haraka haraka, nataka kufuatilia tafsiria. Tuombe haraka haraka, nataka kwenda. Yaani anapokuwa na mbele za Mungu, hawazi kwamba sasa niko mbele za Mungu, niwe na utulivu ndani yangu ya kuweza kuweka uzingatifu wa kuweza kumtafuta Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo Ukikosa utulivu katika maisha yako ya kiroho, ukikosa utulivu wa kutaka kujifunza mbele za Mungu, ukikosa utulivu wa kukaa mbele za Mungu kutaka kumsikia Mungu, Mungu hawezi kujifunua juu ya maisha yako. Mungu hawezi kujidhihirisha juu ya maisha yako. Ni rahisi sana kuwadanganya wanadamu kwa jinsi ya damu na nyama, lakini Mungu aonaye sirini anakuona na anajua. Ni rahisi sana kuwadanganya kwamba mimi nimeokoka na ni hivi na vile, lakini Mungu anakuona, anajua. Hebu jijengee nidhamu ya kuwa na roho ya utulivu ndani yako. Unapokuwa mbele za Mungu, jua niko mbele za Mungu. Unapokuwa peke yako, jua niko peke yangu, lakini niko na